Love
Linapokuja swala la kuomba msamaha huwa ni swala zito sana kwa watu wengi. Yaani kuomba msamaha, unakuta mtu anakuambia kabisa kwamba bwana, yani nimemaliza maneno yote lakini ameshindwa kunisamehe, au nimefanya kila ninachoweza lakini hajanisamehe. Sasa mimi nataka nikuambie kwamba inawezekana umeomba msamaha lakini msamaha wako ulikuwa na mapungufu, yaani kuna vitu fulani fulani ambavyo hukuzingatia katika kuomba kwako msamaha. Kwa hiyo labda ule msamaha wako una makosa sana kiasi kwamba yule mtu ambaye unamuomba msamaha anaona bwana huyu ananisumbua tu, au huyu atarudia tu yale yale, au huyu hapana, siko tayari kumsamehe. Lakini sasa leo nataka nikueleze namna ambavyo unaweza ukaomba msamaha mpaka yule mtu ambaye unamuomba msamaha sio aone kwamba ni rahisi kukusamehe au labda ni rahisi kusahau. Hapana, lakini utamfanya aone kwamba unastahili kusamehewa. Yaani unaomba msamaha japokuwa kosa lako ni kubwa, unaomba msamaha lakini anafika katika kiwango mpaka anasema japokuwa sawa kanikosea, lakini anastahili kusamehewa kwa haya aliyoniambia, kwa haya aliyonieleza, anastahili kabisa kusamehewa kwa 100%. Umeona? Na ikitokea basi akakataa kukusamehe wakati wewe utakuwa umeshafanya yale ambayo nitakuwa nimekuelekeza leo, basi yeye ataumia sana kuliko wewe. Yaani kile kitendo cha yeye kukataa kukusamehe kutamfanya yeye aumie sana kuliko wewe. Wewe utakuwa fresh sasa, kwa sababu umeshafuata process kwa vizuri, wewe utakuwa umemaliza, ila yeye sasa ndio atajiona ana hatia, kwa nini simsamehe huyu mtu? Ataumia kila siku. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vilevile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza moja kwa moja kupitia radio yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nizungumzie Juma Ngoma PF hapa YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe mtu wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu.
will do. That's why I love you.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo tunakwenda kuomba msamaha. Kuomba msamaha kwa kuhakikisha kwamba tunasamehewa kweli. Msamaha ambao unakuwa ni msamaha wa nguvu haswa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Kitu cha kwanza ni kwamba omba ruhusa ya msamaha. Omba ruhusa ya msamaha. Hii ni naweza kusema kutambua wakati gani ambao unaweza sasa kuomba msamaha na msamaha wako ukapita. Hili ni swala la kwanza kabisa la kuzingatia. Kuna kipindi ambacho muhusika huyo ambaye umemkosea huwa amepanic sana kutokana na kile ulichokifanya. Hiki huwa sio kipindi kizuri cha wewe kuomba msamaha. Sio kipindi kizuri cha wewe kusikilizwa na yeye, sawa eh? Ila kuna ule wakati sasa ambao yeye mwenyewe anakuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kusikia tamko lako baada ya kile kilichotokea. Baada ya kile ulichomkwaza, anakuwa na ile shauku sasa kusikia kwamba atasemaje, Kanikosea sawa, lakini atasemaje baada ya kunifanyia hiki? Yeye amechukuliaje? Amepokeaje? Anataka kuona ni uzito gani ambao umeupa kwa lile kosa ambalo wewe umelifanya. Basi hiki ndio kipindi kizuri sana cha wewe kwenda kuingizia msamaha wako, sawa damu yangu eh? Kwa hiyo katika kipindi hiki basi ndio kitakuwa kipindi kizuri cha wewe cha kumfanya ajue kwamba umemweleza kosa lako eh? Ajue kwamba wewe unafahamu ni kweli kwamba wapi umeteleza, yani unafahamu umeteleza wapi. Baada ya yeye kukupatia hii tunaita taa ya kijani sasa, green light, kwamba unaweza sasa kuongea kitu akakusikiliza. Umeshaona hizo dalili kwamba anahitaji kusikia wewe unasema nini. Ni kwamba sasa wewe itabidi umuelezee vile ambavyo unajua ni wapi umeteleza. Sio kwamba ameshakupatia nafasi hii alafu wewe ndo unaanza kwamba mimi hata sijui kosa langu, ila nisamee tu baby au nisamee tu, lakini da sijui hata nimekukosea nini, ila kama nimekusamee tu nisamee, hapo utakuwa unakosea. Sawa damu yangu. Lakini kitu cha pili cha kuzingatia ni kwamba muoneshe kwamba unajua umemuumiza eh? Muoneshe unajua kwamba umemuumiza. Mwambie ajue ni jinsi gani unajutia kile kitu kilichotokea. Umejua kosa lako ni nini, na muoneshe kwamba umethamini hisia zake. Yaani kitendo tu cha kujua namna gani ambavyo umemuumiza, yeye atachukulia kwamba umethamini hisia zake, hujapuuzia, hujaona kwamba ni ujinga, hujaona kwamba ni hali ya kawaida eh? Ila umekichukulia, umekipa uthamani kile kitu au kile kitendo ambacho yeye kimemkwaza. Kwa hiyo basi mweleze namna ambavyo unatamani hata kurudisha muda nyuma ili usahihishe pale ulipokosea eh? Yaani kama kungekuwa na uwezekano hata zirudi hata dakika mbili, nisingefanya kile nilichokufanyia au nisingesema yale yaliyokuumiza. Kwa hiyo najutia sana sana sana, natamani kufuta yale makosa yangu, lakini ndio hivyo inakuwa haiwezekani. Sawa eh? Kwa hiyo katika hatua hii ondoa neno kama nimekukosea nisamee. Hili neno ambalo huwa linatumiwa na watu wengi sana ambao wanaomba msamaha, na misamaha yao mara nyingi huwa inakataliwa. Kama nimekukosea nisamee. Unaona kuna kasoro gani hapo? Kama huoni kasoro yote, mimi nikwambie kwamba lile neno kama tu, yani kuweka neno kama linamaanisha kwamba hujui kosa lako, umepuuza, huna uhakika kama umekosea, anakusingizia, au ni utambui chochote kuhusu hilo kosa, ila wewe unaomba tu akusamee tu, akusamee samee tu, lakini huoni kama kuna uhalali wowote wa yeye kukushutumu kwamba unakosa. Sijui unaona inavyokera. Ni kitu ambacho kinakera sana, ni kitu ambacho kinaumiza, kinamwongezea maumivu mara mbili, kuona kwamba umemkosea alafu unajifanya hujui kosa lako. Yani ni kitu ambacho huwa ni kosa kubwa ambao huwa linafanywa na watu ambao mnakuwa mnaomba msamaha. Kwa hiyo basi epuka neno hilo ili uweze kusamehewa kwa haraka. Sawa damu yangu eh? Kabla siendelea mbele, nizungumze hapa chap chap na wewe rafiki ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Tunapozungumzia upungufu wa nguvu za kiume, tunazungumzia mambo mengi hapa ambayo huwa inatokea. Labda inawezekana umewaka unasimama ila ni legelege, au unawahi sana kufika kileleni, au umewaka umesinyaa kutokana na kujichua, kufanya masturbation kwa muda mrefu. Sasa yote hizi au zote hizi ni changamoto za upungufu wa nguvu za kiume. Ikiwa unazo basi yapo mazoezi maalum ambayo haya nimeandaa kwa ajili yako na yatakusaidia sana kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida.
Ikiwa unahitaji haya mazoezi kujiunga na hii program, fanya kitu kimoja saizi, tuma neno mashine kuja kwenye nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ikiwa unahitaji kuanza haya mazoezi ili uweze kuwa imara zaidi, fanya kitu kimoja, tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Unaweza ukanicheck pia moja kwa moja kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Ukinicheki hapo basi inakuwa poa sana, nitakupatia maelekezo ya kutosha. Anyway, tunaendelea mbele na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kuomba msamaha na msamaha wetu ukawa ni wa maana, msamaha wetu ukakubaliwa, msamaha wetu ukawa hauna utata kabisa, msamaha wetu ukamfanya yule mtu ambaye tunamwomba msamaha, ikitokea ametukatalia, basi yeye ndio abaki kuwa na hatia, lakini sisi tuendelee kuwa vizuri. Sawa damu yangu eh? Ehe. Kwa hiyo kitu cha tatu cha kuzingatia ni kwamba eleza umejipangaje kuweka mambo sawa. Wakati mwingine sio rahisi kuweka mambo sawa eh? Pale ambapo unakuwa umemkosea mtu, yani kufanya juu chini kuhakikisha kwamba ule moyo wake au ile sehemu ya moyo wake ambayo imevunjika ikarudi ikawa sawa, akarudisha tena imani juu yako. Unajua mara nyingi mtu unapomkosea huwa hata akikusamea wakati mwingine, lakini bado yani anakuwa na kitu fulani ndani yako, anakuwa na wasiwasi kuhusu wewe, anakuwa hakuamini tena kama zamani, japokuwa amekusamehe. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa inatakiwa ni kuangalia ni namna gani au kumwelezea ni jinsi gani ambavyo utajitahidi kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa kama zamani, ile hofu yake inaondoka eh? Sasa ikiwa utashindwa kumweleza ni jinsi gani wewe utaweza kuweka mambo sawa, unaweza kufanya kitu kimoja eh? Fanya hivi, mweleze au muombe yeye mwenyewe akwambie kwamba anatamani wewe umfanyie nini ili aweze kuwa sawa, au ni sharti gani ambalo anatamani kukupa ili akusamehe kabisa. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo pesa ndo kama wewe umeshindwa kumwelezea, mpe nafasi hiyo kwamba yeye ndo akupe masharti. Sasa bwana kama mimi nimekusamehe sawa, lakini kurudi nyumbani mwisho saa 2. Unaona, sasa itabidi ukubaliane na masharti sasa. Kwamba mimi nimekusamehe sawa, lakini itabidi ukaninunulie nguo. Au mimi nimekusamehe lakini itabidi uchinje ng'ombe. Mimi nimekusamehe lakini itabidi ufanye kitu fulani. Kwa hiyo kuna yale masharti ambayo yeye anaweza kukupa ili moyo wake uwe mweupe zaidi. Kwa hiyo unaweza ukamuomba kwamba niambie tafadhali, ni kitu gani nifanye au ni kitu gani nikifanye unahisi kwamba utakuwa vizuri kama zamani. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri zaidi cha kuweza kufanya pia. Lakini kitu kingine ambacho kitakusaidia kupata msamaha wenye mafanikio mazuri kabisa ni kwamba muhakikishie kwamba hutorudia tena. Namba 4, muhakikishie kwamba hutorudia tena. Sawa eh? Unapokosea mara nyingi hofu ya yule mtu ambaye umemkosea huwa ni kuhisi kwamba utarudia tena. Anaweza akakunyima msamaha kwa kuogopa kwamba anaweza akakutana na majanga zaidi. Kwamba huyu naweza nikamsamehe afa akarudia au mambo yakawa makubwa kuliko hata yaliyonifanyia. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakunyima msamaha kwa sababu anaogopa au anahofia kwamba mambo yanaweza kujirudia.
Wewe unachotakiwa kufanya hapa ni kumfanya aondoe hiyo hofu au wewe kuiondoa hiyo hofu ya kwamba ni kweli umemkosea, lakini utajitahidi lile kosa lisijirudie tena. Na kama hivi umeshafikia katika hatua hii, hakikisha kweli inakuwa hivyo, kwa sababu ikitokea umemkosea tena, mi simo. Kwa sababu ukimkosea na atasema huyu kumbe ni kawaida yake kukosea, aliniambia haturudia, lakini mbona amerudia tena? Maana ndio tabia yake. Atashindwa kukuvumilia na atakunyima msamaha siku nyingine. Sawa damu yangu eh? Lakini kitu kingine cha kufanya ni kwamba usionyeshe kwamba una uhakika atakusamehe. Hili ni kosa ambalo linafanywa sana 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 sana. Mtu unaomba msamaha lakini unakuwa na 100% kwamba yule unayemwomba msamaha atakusamehe. Yule bebi wako unajua huyu bwana huyu nimemkosea sawa, ila najua tu nikimwomba msamaha atanisamehe tu. Nikimnunulia kizawadi atanisamehe tu kirahisi tu. Kwa hiyo kuna hii namna ambayo huwa ni mbaya sana kwenye kuomba msamaha. Jaribu kutumia maneno kama haya ambayo yatakusaidia katika kufanya msamaha wako uonekane ni wa kweli, ni msamaha ambao unaamini yani kwamba lolote linaweza kutokea, unaweza kunyimwa au mtu atajisikia vizuri endapo unamwomba msamaha wakati huna uhakika kama atakusamehe. Yani anakuwa anaona kwamba kwa jinsi alivyoniomba msamaha ni kweli anahisi kwamba anaweza akanipoteza. Lakini kwa mwingine unaomba msamaha wakati huna hofu ya kumpoteza huyo mtu. Akishagundua hivyo anaweza asikusamehe kabisa. Wewe unaweza kumwambia hivi, nikamwambia kama tuchukulie mfano anaitwa Johari, sawa eh? Kaambia Johari, naomba msamaha wako. Tafadhali naomba unisamehe. Sitarudia tena. Unaona? Johari, naomba msamaha wako. Ni kweli utaweza kunisamehe? Yaani ni kweli utaweza kunisamehe kuna hili? Naomba unisamehe. Ni kweli utaweza kunisamehe? Ni kwamba huna uhakika kama ataweza kweli kusamehe au atakukatalia. Hello, umeona eh? Kwa hiyo hapa tayari unakuwa unamwekea hali fulani hivi ya kuona kwamba kumbe una wasiwasi. Lakini unaweza ukaongeza kwa kumwambia kwamba najua utahitaji muda zaidi wa kuwaza kuhusu ombi langu. Najua, natambua utahitaji muda wa kuwaza zaidi kuhusu hili. Naomba unisamehe. Yaani unajaribu kumpa muda, unatamani apate muda wa kukufikiria zaidi. Yaani kutokana na kama ni kile kosa lako ni lenye kuumiza sana, unaweza ukatumia maneno haya na itamfanya yeye aweze kujua kwamba kweli unajutia na atakusamehe kwa haraka. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Kwa hiyo kitendo cha kuonesha kwamba unaomba msamaha na unajua kwamba utasamehewa kitamfanya yeye anaweza akakunyima kabisa msamaha, kwa sababu ataona kumbe unaleta mzaa, kumbe haupo serious, na yeye sasa ndo anaweza akawa serious zaidi yako. Ukashangaa unaomba msamaha kwa lengo la kwamba atakusamehe, unajua, na yeye anakukomesha sasa kwamba kumbe umezoea, kumbe ndio mchezo wako kwamba omba msamaha, unajua kwamba nitakusamehe, sasa sikusamehi. Unashangaa unaachwa kweli hivi hivi, unabaki kushangaa shangaa. Haya, sasa nimekuelezea hizo namna ambazo unaweza ukazitumia kuomba msamaha leo hii. Hebu niambie kwamba ni kipande gani au ni point gani ambayo imekugusa zaidi utaitumia katika msamaha wako. Na mimi nataka kitu kimoja ni kwamba ukienda kuomba msamaha kupitia mbinu hizi, uje unipe ushuhuda. Yaani ushuhuda wako niandikie kwenye comment hapo kwamba bwana, nimetumia zile mbinu na zimenisaidia. Kwa sababu mimi na uhakika ukifuata hiki nilichokuelekeza ni lazima atakusamehe. Na asipokusamehe basi itakula kwake, sio kwako. Sawa damu yangu eh? Oh jamani.
Haya, nimalize kwa kuzungumza naye rafiki yangu hapa anahitaji love message. Message za mapenzi hizi ni kwamba zinatoka kila siku. Kila siku zinatoka message mbili. Ukiwa unazihitaji hizi message, fanya kitu kimoja rahisi sana. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Ikiwa unahitaji message hizi za mahaba, zingine za kuomba msamaha pia zipo. Tuma neno lenye jina lako na mahali unaishi kuja kwenye nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Unaweza kucheck pia kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba yangu ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu channel hii basi nakuletea mambo mengi sana mazuri ya kujifunza kama haya. Hadi wakati mwingine tena, mimi niseme bye bye. Niite Juma Ngoma.